Peramiho pia kuna miradi ya skimu za umwagiliaji katika maeneo ya Mhukuru, Lilahi na Matuhi na Njoka, Mpitimbi B, Ndogosi na Kahuga na Magima. Ujenzi wa skimu hizo unaendelea kwa gharama ya shilingi bilioni 3 milioni 973. Lakini pia serikali tunaifahamu changamoto iliyopo katika kijiji cha Nakahuga kata ya Litisha kwamba walipata fedha milioni 146 za kujenga skimu ile. Pesa zilizotumika ni milioni 30 na zilizobaki halmashauri walizikopa na skimu ile haijaendelezwa mpaka leo. Nichukue fursa hii kuagiza halmashauri kwa haraka sana kurudisha hizo fedha ili skimu hii nayo iweze kukamilishwa ili wananchi waendelee na uzalishaji katika maeneo ya umwagiliaji. Na hapa naona madiwani mtakaoingia kwenye halmashauri mpo, naomba mkalishughulikie hili haraka ili wananchi waweze kutumia hili eneo. Lakini jengine la kufurahisha ni kwamba bei ya mahindi imepanda kutoka shilingi 310 kwa kilo mwaka 2015 hadi 550 kwa kilo mwaka huu tunaozungumza. Katika kipindi cha miaka 5 ijayo, kwa upande wa kilimo, tunawaahidi wananchi kuongeza eneo la miundombinu ya kilimo cha umwagiliaji kama nilivyosema kule awali, kutoka hekta 561,383 mpaka hekta 1,200,000. Lakini pia tunaenda kuanzisha mfuko wa umwagiliaji wa taifa kwa ajili ya kukusanya mapato kutoka katika miradi ya uwekezaji wa umma. Pia tunaenda kurudisha au kurejesha rutuba ya udongo ya hekta 300,000 kwenye mashamba yaliyolimwa mahindi yaliyoathirika na tindikali katika mikoa ya Ruvuma, Iringa, Njombe, Rukwa, Songwe, Mbeya na Katavi.